Mambo vipi mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika exclusive interview. Leo tuko na binti mrembo sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Atajitambulisha na atazungumza vitu vingi sana hapa TimesMajira TV. Karibu, mambo mzima?
Poa, asante mzima.
Jitambulishe jina lako.
Naitwa Gina, singer, songwriter, actress and fashion icon. Ndiyo.
Jina, watu wanataka kukufahamu kwa undani zaidi. Ungetoa hata historia yako fupi kidogo kuhusiana na Gina. Gina ni nani? Alitokea wapi mpaka akafika hapa?
Okay. Tangu nikiwa mdogo watu walikuwa wanapenda kuniita Gina, so nimekuwa nikiwa nazoea hilo jina. And well, kama nilivyosema tangu nikiwa mdogo nilikuwa natumia hilo jina, kwa hiyo career yangu ya mziki nilipoamua kuanza rasmi nikafikiria kwamba hilo ndio jina ambalo itanipatia more artistic features. Kwa hiyo nikachagua kutumia Gina na all is history now I'm here.
Na kuhusiana na elimu, labda ulisomea muziki au kuna kitu ambacho ulisomea ukaamua kuacha ukaenda kwenye muziki?
Actually nimegraduate high school nikiwa nasoma science, ni mwanafunzi wa science na literature ndo imenisaidia kidogo kujikita kwenye sanaa zangu kwa sababu kwenye literature kuna writing, kuna acting and all that. Kwa hiyo basically sijaenda chuo, lakini after high school nilifanya workshop kadhaa ambazo zimenipa kickstart kwenye my career. Nilifanya internships, workshops na wasanii tofauti tofauti, directors and producers. Kwa hiyo yeah.
Sasa ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaamua kuimba muziki na sio kitu kingine?
Passion. Yeah, ni passion tu nilikuwa nayo kwenye mziki. Unajua, nimekuwa kwenye familia ambayo inapenda mziki sana na nilikuwa ni passion yangu tangu nikiwa mdogo, nilikuwa napenda sana mziki, napenda kusikiliza, napenda kuimba, napenda kucheza. So nikakaa chini nikafikiria, I don't think I'll be a good doctor, but I'll be the best artist. So nikaona bora niwe mwanamuziki.
Okay.
Yeah.
Na katika familia yenu kuna mtu ambaye anafanya muziki pia?
Well, kwenye family tree yetu, yani wengi wanapenda kuimba, kuanzia bibi yangu, wajomba zangu, mamangu, wote wanaimba, lakini they sing for fun.
Kuna ile support ya wazazi. Kwa upande wako ikoje hiyo? Wanakusupport kama vile ambavyo unataka au vipi?
Well, support kwa wazazi napata ni kubwa sana and kama tulivyozoea wazazi wetu wa Kitanzania hawapendi mambo ya sanaa, lakini kwangu imekuwa tofauti kidogo. Wazazi wangu they are very supportive na nakumbuka tangu nilivyomwambia my mom the first time nataka kufanya mziki, she was very supportive. Yeye alichoniomba tu ni kwamba soma. Soma kwanza ujielewe kwa sababu like kwenye sanaa watu waliotutangulia wengine wametuharibia kidogo njia, kwa hiyo inakuwa ngumu kwa wazazi kuamini kwamba mtu ataenda kujisimamiaje kwenye sanaa. Kwa hiyo for me ilikuwa ni kwamba support ilikuwepo tangu siku ya kwanza, lakini wamekuwa persistent kwangu kwamba like jitambue, jielewe and then yani kuwa educated artist ambaye uko utakuwa utaweza kujisimamia mwenyewe, utaweza kusimama kwenye msimamo wako and so forth. Kwa hiyo support ni nzuri na ni kubwa sana.
Okay, kwa ni kitu gani hapo kikubwa ambacho unaosema kwamba hichi mimi ndo Gina kinanitoa?
Mziki na filamu.
Okay.
Yeah.
Kwa kwenye filamu hapo kuna movies zozote ambazo zishatoka kwa jina lolote ambalo watu wanaweza kulifahamu?
Well, kuna movie ambayo tumeifanyia kazi na saizi iko kwenye post production. Very soon itakuwa tayari kwa ajili ya premiere. And pia nimeshiriki kwenye tamthilia kadhaa kama Nakupenda Kufa ya Idris, nimefanya Jirani na kina Mtitu, nikafanya pia Broadway, zaidi nimefanya theatrical plays. Kwa hiyo hizo ndo nyingi ambazo nimekuwa nimefanya. Sijafanya zaidi kwenye upande wa films or series, lakini nimefanya zaidi stage plays, Broadways, theater hivyo.
Okay, turudi sasa kwenye muziki wetu wa Gina. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi? Ulishawahi kutoa album, kuzindua kitu chochote kuhusiana na muziki wako?
So far nime release single moja na hapa saizi nafanyia kazi EP ambayo inakaribia kumalizika ambayo nitai launch February. Yeah. Kwa hiyo so far na wimbo mmoja ambao nimeshauachia, then na EP ambayo iko njiani inakuja, lakini kwenye my launch niliperform hiyo single yangu ya It's You na nyimbo mbili kutoka kwenye EP yangu.
Okay.
Yeah, nilizitambulisha.
Kwenye hiyo nyimbo kuna msanii ambaye ulimshirikisha?
Hapana, so far nimefanya solo all of them. Yeah.
Okay. Tupe kionjo kidogo kuhusiana na hiyo nyimbo.
Kionjo, sasa kionjo chake nakupa tu kwa kukuimbia, si ndio? I look deep in your eyes and all I see is new lies. What a sight. And baby, if you tell me the right words at the right time, maybe you'd be mine. I keep digging and searching for love. Keep searching for you, 'cause you give me life. Tutegemee tu surprises nyingi nyingi nzuri. I can't promise languages kwa sababu huwa naandika kutokana na feeling ambayo naisikia at that particular moment. Kwa hiyo itakayonijia ndo hiyo hiyo, kama itakuwa Kiingereza, Kiswahili, Kisukuma, Kigogo, tutajua.
So nice.
Yeah.
Okay, Gina, kwenye muziki watu wanakuwa wanabadilisha aina ya muziki ambao wanaufanya. Tunaona sasa hivi wa Bongo Flava mwingine anaimba hata taarabu, anaimba hata singeli. Kwako ikoje? Utakuja kubadilisha aina ya muziki ambao unaufanya au?
Well, nimechagua genre ambayo inaniruhusu kufanya aina mbalimbali za mziki. Ni mwanamuziki wa soul music. Kwa hiyo ndani ya soul kuna different kind of music. Unaweza nikafanya jazz, soul, R&B, pop, lakini naweza pia nikafanya reggae and gospel, anything. Kwa hiyo within soul kuna vitu vingi pale. Kwa hiyo kama nilivyosema, nitakuwa naandika according to the feelings na nitakuwa natoa according to soul music inavyoniruhusu kufanya.